Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo letu zuri. Saidie kusogeza karibu kitabu pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo letu zuri linalosema sheria na maadili, lakini nikiombe basi kitabu niendelee wakati anaandika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi leo tuko katika juma la 23 na somo linasema hivi: kutii sheria za Mungu. Kutii sheria za Mungu. Kweli kuu inasema hivi: waamini katika Kristo pia tunapaswa kufuata maadili ya Agano la Kale na kupitia Torati tumepata mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Inatukumbusha hii kweli kuu kuwa waumini katika Kristo, yaani waumini wa kipindi hichi cha Kristo. Kipindi kile, kipindi cha Agano la Kale kilikuwa kipindi cha sheria. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tulicho nacho cha neema, ndio tunakumbushwa sisi tulio kwenye kipindi hiki cha neema ambacho ni kipindi cha Kristo, na sisi tunaambiwa tutii au kufuata maadili ya Agano la Kale. Ina maana hatuwezi tukasema maadili au maagizo au sheria za Agano la Kale hazitufai sisi, na sisi pia zinatufaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mstari wa kukumbukwa nitaenda kuvisoma kwa kifupi, alafu tutaendelea kwa sababu ya muda. Mstari wa kukumbukwa unasema hivi: ikumbuke Torati ya Musa mtumishi wangu nilivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Tunasoma katika Malaki 4:4. Malaki 4:4. Naomba msomaji wangu ukae vizuri ili tuendelee, alafu maandiko ya somo ni Malaki hiyo hiyo 4:4, tutatembea na hayo masomo au huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninatamani tuweze tuangalie maadili ni nini na torati ni nini. Tuanze na maadili. Maadili ni mwenendo au tabia inayokubalika katika jamii. Maadili hiyo. Maadili ni mwenendo au tabia inayokubalika katika jamii. Naweza kusema mtoto wa fulani ana maadili mema, kuwa ana mwenendo mzuri, ina maana unakubalika katika jamii. Halafu torati ni fundisho au mwongozo. Mwongozo. Kwa hiyo tunaona kuwa kumbe torati alipewa Musa. Hapa mwalimu anasema
Na nipe hiyo.
ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu.
Umesema 1. Endelea. Nitapeleka hivyo kama sawa.
Kwa hiyo tukumbuke torati ya Musa ambayo Mungu alimpa katika mlima wa Horebu, kuwa tukishaikumbuka ile torati tutembee na sisi wa kizazi cha sasa au wa kwenye agano la hili jipya ambao tunaishi katika neema, na sisi tuikumbuke hii torati ambayo alipewa mtumishi wa Mungu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye utangulizi. Nabii Malaki anawaambia watu kwamba ili waweze kupona katika siku ile ya Bwana ni lazima waitii torati yake. Imani kwa Mungu mara zote inahusisha moyo na utii kwa Bwana kutoka moyoni. Sisi waumini wa Kristo bado tunatakiwa kufuata matakwa ya kimaadili ya kisheria na Agano la Kale, pamoja na amri za Kristo, kama Yesu alivyosema kuwa hakuja kutengua hata nukta moja.
Ambayo tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Ninaomba kwanza tusome Malaki 4:4. Malaki 4:4. Msomaji wangu Malaki 4:4.
Malaki sura ya 4 mstari wake wa 4, Biblia inasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu.
Amen. Hapa tunaona Nabii Malaki alikuwa anakumbusha kuwa taifa la Israeli walipata sheria, na ile sheria ilikuwa ndio maadili yao, walikuwa wanatakiwa watembee nayo. Na tunapoangalia kuwa Waisraeli walipewa hizi sheria katika mwili, umeona, katika mwili, na ilikuwa ni kweli walitolewa nchi ya utumwa katika mwili. Kwa hiyo hata walipopewa zile sheria walizopewa na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Musa, ilikuwa katika mwili. Ni kweli walitolewa katika nchi ya utumwa. Sasa hapa mwalimu anakuja kutuambia kwenye utangulizi kuwa hata sisi zinatuhusu, lakini kutuhusu kwetu ni katika roho. Haleluya! Zinatuhusu sisi katika roho, tofauti na wale wa Israeli. Na tukiangalia wao wa Israeli walipewa katika mwili na walitembea nazo hizo. Na hizi sheria ndizo zilizoweza kumfunua hata Kristo, au ziliweza kumfunua Mungu kwao, ili waweze kuwa na Mungu, waweze kutembea na Mungu, ilibidi watembee katika sheria. Mbona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hata Yesu alipokuja katika agano letu la jipya hili ambalo kipindi chetu cha neema, Yesu anasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, anasema hakuja, yani yeye amekuja kuikamilisha hii sheria kutoka katika mwili iingie katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuja kutengua, bali alikuja kufanya nini? Kuikamilisha. Alikujaje kuikamilisha? Kama sheria inasema usiue, lakini yeye ameingia kwa ndani kabisa, sio usiue. Anasema hivi, amchukiaye ndugu yake ni nani? Ni muuaji. Katika nini? Roho. Kwa sababu kumchukia ndugu yako wakati mwingine inaweza isionekane, si ndani. Amchukiaye ndugu yake ni nani? Ni muuaji. Kwa hiyo unaangalia Yesu jinsi alivyoweza kuitengeneza sheria, alikuja kuikamilisha. Umeona? Halafu akasema hivi Yesu kuwa, au Torati inasema usizini. Lakini ukija kuangalia kwenye agano jipya, Yesu anasema amtazamaye kwa kumtamani mtu amefanya nini? Amezini. Unaona? Kwa hiyo ilibadilishwa, yani haijabadilishwa, ila imekuja kukamilishwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Tunakuja, walipewa sheria jinsi ya kufanya kazi au ya kufanya ibada na utoaji wa dhabihu. Walipewa Israeli. Sheria ilikuwepo ya kufanya ibada na utoaji wa dhabihu katika ibada zao. Pia walipewa sheria kwa ajili ya jamii, walikuwa na sheria katika jamii. Lakini tukiangalia sheria ya jamii katika jamii sisi haituhusu sana, ila kuna vipengele vingine vinatuhusu, kwa sababu sheria ya jamii ni sheria ambayo tuseme hivi ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo walipewa sheria Israeli kwa ajili ya kuweza kumpendeza Mungu kwa jinsi walivyokuwa wamepewa na Mungu kwa wakati huo. Somo lenyewe, tuangalie somo lenyewe. Inasema hivi, yani maandiko, mambo makuu ya somo. Ikumbuke torati ya Musa. Ikumbuke torati.
Malaki 4:4 tayari tumekwisha kusoma. Tayari tumekwisha kusoma Malaki. Ikumbuke Torati ambayo Musa alipewa. Nitaenda kusoma kwenye kitabu. Sheria au Torati, Kiebrania Torah, inamaanisha kufundisha. Nimeshasema hapo mwanzo, ni sheria za kupitia kwa mtumishi wake Musa alizopewa huko katika mlima Sinai. Ilikuwa ni tukio muhimu sana kwa Israeli. Sheria ziliweza kugawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo. Kanuni za maadili zilishughulika na amri za Mungu kwa ajili ya maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kuna vipengele vitatu hapa ambavyo yaani sheria ziligawanyika. Sheria ziligawanyika katika maeneo matatu. Walipewa sheria za maadili. Sheria ya maadili, yaani kumfanya mtu awe na maadili mema, kushughulika na watu, kuishi maisha matakatifu. Mtu anapokuwa na maadili mema ataishi maisha matakatifu. Hii ilikuwa inamfanya mtu, hii sheria ya maadili ilikuwa inamfanya mtu aweze kuishi maisha matakatifu. Kama ni maisha ya maadili mema, kama kuua, amesema usiue, si inamfanya mtu anaishi maisha matakatifu jamani? Usizini, si inamfanya mtu anaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo sheria ziliwafanya wakati mwingine eneo hili la maadili ziliwafanya waweze kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sheria ya kijamii. Sheria ya kijamii huleta amani na maendeleo katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sheria ya kijamii, tukiangalia hata katika taifa letu la sasa, kuna sheria ambazo zipo za kijamii. Kwa mfano, hata tukiangalia sheria hizi, sheria za Mungu, hata kijamii wamekopi za Mungu. Kwani kijamii wanaruhusu mtu amuue mwenzie? Hawaruhusu. Kwa hiyo sheria za kijamii nyingi zilikuwa ziko za kimungu. Kwanza zilikuwa zinaleta amani kati ya ndugu na ndugu. Kama sheria ya Mungu inasema usiibe, hata sheria ya kijamii ilikuwepo, usiibe. Ina maana usiibe kitu cha mwenzako ili kuleta amani katika nini? Katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zilikuwa sheria za kijamii. Kuna sheria za kijamii zingine ambazo tunaona kuwa hazituhusu. Sheria ya kijamii kwa mfano, kama sasa hivi tukiangalia sheria ya kijamii ambayo unaweza nikasema haituhusu kama kanisa, kanisa la sasa, kanisa la Agano Jipya, ni sheria la talaka. Ni sheria ya kijamii. Kijamii au kiserikali wanaruhusu nini? Talaka. Lakini tukija kwetu, kwa hiyo kuna sheria ambazo walikuwa nazo za kufuata ibada. Kwa mfano kama hapa kanisani kuna sheria tunaweza tukajiwekea sheria ya ibada, ya kufanya ibada. Hata Waisraeli walipewa sheria za kufuata ibada. Ibada wafanyeje? Jinsi ya kuweza kumtolea Mungu, watoeje sadaka zao, sadaka zaka watoeje? Na sisi zipo sheria za ibada. Kwa mfano kama kuna sheria tunaweza tukasema hii ni sheria, kwetu ni sheria. Shemasi anasimama anaambia wapite huku, si ni mwongozo, ni mwongozo, ni sheria, wapite hivi, wafanye hivi, wafanye hivi. Ina maana wewe ukikatisha kutoka huku unakuwa umevunja kile ambacho amesimamia kanisa au umesimama kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zilikuwepo sheria tatu ambazo zilikuwa zimegawanyika katika ndani, labda ndani ya ibada, ndani ya jamii kulikuwepo na sheria pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zote ziliwezwa kutimizwa na Israeli. Kwa nini sheria ziliwekwa? Ziliwekwa sheria kwa sababu kulikuwa na uovu. Hao Waisraeli walikuwa wametoka katika nchi ya utumwa. Wametoka katika nchi ya utumwa. Ina maana wanakuja sasa kuanza maisha mapya, lazima wawekee sheria ili waweze kwenda sawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya.
Asili na kazi za sheria za Agano la Kale. Agano ni mapatano ya pande mbili. Yaani agano ni mapatano ya pande mbili. Mungu baada ya kuwa Israeli wametoka katika nchi ya utumwa, wameletwa katika nchi ambayo Mungu wamerudishwa katika nchi yao, Mungu alileta sheria. Na Mungu baada ya kuleta zile sheria zake, Israeli walizikubali waweze kwenda nazo. Kwa hiyo lile lilikuwa ni agano la Mungu na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sheria yafuatayo yalihusu asili na kazi za sheria za agano. Sheria ilileta mahusiano na agano ambalo Mungu alifanya pamoja na watu wake. Ilianzisha mapatano ya agano yaliyotarajiwa kuyatii kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Moja, Mungu alileta sheria kutokana na hali ya mwanadamu ya kukosa. Hapo tunaona kwa nini sheria ipo. Asili ya sheria ni nini? Sheria iliwekwa kwa sababu ya hali ya mwanadamu. Hali ya mwanadamu ya nini? Hali ya mwanadamu ya kukosa. Kwa hiyo sheria iliwekwa. Nadhani hata tukiangalia hizi sheria au mambo mengine yanayokuwepo humu ndani, wanasimamia viongozi wetu wa kanisa, kama tunaweka ni sheria au kanuni au mwongozo, ni kwa sababu, kwa mfano, tunapokuja kutoa sadaka hapa, si anasimama kiongozi anasema piteni hivi mje mtoe. Anaepuka nini? Ameona au viongozi wameona kuwa tutagongana wakati wa kuja kutoa sadaka. Kwa hiyo ili kuweka utoaji wa sadaka mzuri wenye utaratibu mzuri, wanaweka utaratibu. Kwa hiyo tunaona hapa hata hizi sheria ziliwekwa kwa sababu ya hali ya mwanadamu ilivyokuwa. Hali ya mwanadamu ya kukosa, Mungu akaweka sheria. Akaambia ili waweze kutembea na mimi, waweze kuwa na mimi, ngoja niwawekee sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mbili, Israeli walipaswa kutii sheria za Mungu ili kuimarisha mahusiano yao na Mungu. Asili, kazi ya sheria. Israeli walipaswa kutii sheria za Mungu ili kukamilisha mahusiano yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, sheria ilifunua mapenzi ya Mungu, anataka nini? Waishije wao na jirani zao. Hiyo ilikuwa sheria. Mungu anataka nini? Mungu anataka wamwabuduje Israeli. Umeona? Watoweje sadaka kivipi Israeli? Ndio maana Mungu akatoa sheria. Unaona? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni sheria. Umeona? Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo anataka Mungu aabudiwe yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sheria nyingine ilikuwa kwa jamii, usiibe. Ina maana usiibe unamkosea Mungu, alafu pia unamkaraisha na jirani yako. Unapokuwa huja, kwani utaenda kumwibia Mungu? Hapana, utamwibia jirani yako. Ili uweze kuishi kwa amani na jirani yako, kwa hiyo usiibe kitu chake. Ili uweze kuishi kwa amani na familia fulani, unawaheshimu ile familia. Unaona? Unaheshimu na vitu vyao. Kwa hiyo yote hii ilikuwa ni sheria ili waweze kufanya nini? Kuishi kwa amani na majirani zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda 4. Imani iliyothabiti kwa Mungu na neno lake. Vichocheo viwili vya kushika sheria za Mungu ni imani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitoa sheria ili waweze kumwamini Mungu wa peke yake bila kuamini kitu kingine. Kwa hiyo tunaona hapo mwalimu anasema hivi, imani iliyothabiti kwa Mungu na neno lake ni moyo wenye upendo kwake. Umeona? Kumbe kuna vitu viwili ambavyo vinafanya hata Mungu aone kuwa wametimiza zile sheria ni imani. Halafu kitu Kingine, upendo. Tunaona Israeli vilifanya msingi wa kushika amri za Mungu kote katika Agano la Kale na Agano Jipya. Hapo ndipo Israeli waliposhindwa kwa sababu mara nyingi hawakuamini katika Mungu, kumpenda kwa moyo wao wote na kutamani kutembea katika njia zao na kufanya kichocheo chao katika kutimiza sheria. Paulo anasema kwamba Waisraeli hawakufikia ile haki iliyokusudiwa na sheria kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona vichocheo viwili vya kushika sheria za Mungu ni imani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Israeli walishindwa, wakati mwingine walikuwa na Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasipotii sheria za Mungu, baraka za Bwana hawezi wakazipata. Hata sisi wa kanisa la leo, kumbe tunasisitizwa kuwa watii. Sheria bado iko pale pale. Tunasisitizwa kuwa watii ili tuweze kupata baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda namba 6. Sheria ilionyesha silika yake, yaani upendo, wema, haki na kuchukia kwake uovu. Sheria inaonyesha silika ya Mungu. Silika ya Mungu ni mwema. Silika ya Mungu ni upendo. Kwa hiyo sheria ya kuwa usiue, yaani unapokuwa umeua unatoka kwenye silika ya nani? Ya Mungu. Sheria inafunua silika ya Mungu ya upendo. Kwa hiyo tunapokuwa na upendo au tunapokuwa tunatembea katika sheria ya Mungu, tayari na sisi tunakuwa na silika ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria za Mungu zilikuwa zinafunua silika ya Mungu. Mungu wetu ni mwema. Mungu yeye silika yake au asili yake, yani au tabia yake au hobi yake ni wema. Tabia ya Mungu ni upendo. Unaona? Kwa hiyo sheria ilikuwa inamfunua Mungu jinsi alivyo. Inafunua silika ya Mungu jinsi alivyo. Mungu ni mwema. Kama Mungu ni mwema, yani hawa Waisraeli wakitembea katika sheria tayari wanatembea katika sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko hata kwetu. Tukitembea katika sheria za Mungu, tunatembea katika sura ya nani? Ya Mungu. Yaani huo ndio ukweli. 7. Katika Agano la Kale, wokovu kamwe haukuwa umejengwa kwenye ukamilifu katika kushika amri zote. Katika Agano la Kale, wokovu haukujengwa katika amri za Mungu, bali ulijengwa katika sadaka na upatanisho uliohusisha damu za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana katika Agano la Kale wokovu haukujengwa katika kushika amri zote, bali ilionekana kuwa wokovu uliletwa kwao kupitia damu za wanyama. Ina maana walikuwa wanakosea katika sheria, na waliokuwa wakikosea walienda ili waweze kuwa watakatifu au waweze kuwa wanaokovu, waweze kuwa vizuri au waweze kupatanishwa na Mungu, lazima walienda na sadaka ya damu ambao walipeleka wanyama, wakachinjwa wanyama, tayari kuhani akawaombea kuwa wewe umetakasika. Kwa hiyo tukiangalia amri hizi au sheria hizi hazikuwa zimesimama kuleta sana wokovu, bali zilisimama kuwafanya waweze kuwa wana maadili mema ya kuweza kumuona Mungu, yaani maadili mema ya kutembea kati ya jirani na jirani.
Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wokovu kwao uliletwa kupitia damu ya wanyama, tofauti na sisi, maana tunaona kuwa hizi sheria zilikuwa kama ni kivuli. Kwa kipindi hichi sisi zimebadilika, zimeletwa na Yesu Kristo, amezikamilisha, amezibadilisha, amezileta ndani kwetu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. 8, sheria ya Agano la Kale havikuwa vimekamilika wala havikusudiwa kuwa na kwa sheria ya Agano la Kale havikuwa vimekamilika wala havikukusudiwa kuwa vya kudumu. Ina maana sheria za Agano la Kale havikuwa vimekamilika. Aliyekuja kuvikamilisha katika neema, katika agano letu jipya ni Yesu Kristo. Alikuja akazikamilisha. Ndio maana nimesema hivi, alizibadilisha, azileta, akazileta ndani katika roho. Kwa hiyo zipo sheria za Agano la Kale, lakini zilikuwa ni za muda tu. Kwa sasa tunatembea nazo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, sheria inasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Lakini tukiangalia katika Agano Jipya, tunaangalia katika Agano Jipya, Mungu Yesu anasema tumwabudu yeye tu, na kuabudu kwetu kunatupasa tumwabudu ndani, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama wao walikuwa wasiabudu miungu mingine na waliweza kutengeneza miungu mingine, lakini sasa hivi tunatakiwa tumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli, nani anaona kuwa huyu anaabudu katika roho na kweli? Iko ndani ya moyo wa mtu. Kumwabudu Mungu kuko ndani ya moyo wa mtu. Yaani ile sheria imebadilishwa, iko ndani ya moyo wa mtu. Lakini zamani wao Israeli walitengeneza hadi wanyama wakaanza kuabudu. Wakatengeneza ndama wakaanza kuabudu. Mungu akakemea hilo, akamwambia msiabudu hivyo. Ilikuwa ni katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Agano Jipya ipo katika roho. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli katika Agano Jipya. Sheria ilifanya kazi kama mlinzi wa muda kwa ajili ya watu wa Mungu hadi Kristo alipokuja. Sasa Agano Jipya huchukua nafasi ya Agano la Kale, ambayo Mungu amefunua kikamilifu mpango wake kwa wokovu kwa njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kipindi hicho walikuwa wanadumu katika sheria, alafu hata hivyo sheria hazikuwa za kudumu, lakini wakati huu ziliwalinda tu, wakati ule ziliwalinda tu, lakini wakati huu tunapokuja kwa Yesu, amekuja kuzikamilisha hizi sheria ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika tuweze kutembea katika hizi sheria katika roho na kweli. Yaani tuzibebe zile sheria ambazo tayari zilikuwepo katika Agano Jipya zikawa ni kivuli, lakini kwa wakati huu tunazibeba ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kikweli kutoka utumwani, walipelekwa kikweli kutoka utumwani. Kwa hiyo hata Mungu aliposimamisha agano lake kuleta zile sheria, walitolewa katika mwili, na akaendelea kuwawekea hizi sheria kwa sababu alijua hao ni wanadamu tu, ni wakosaji, akawekea katika mwili watembee katika hizo sheria. Lakini kwa wakati huu sisi zimekuja kukamilishwa na Yesu Kristo ili tuweze kutembea nazo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho nimesema hivi, katika mwili usiue, lakini katika roho inasema hivi, amchukiaye ndugu yake ni nani? Ni muuaji.
Hawana miungu mingine katika roho na kweli. Ni nani anaona mtu anamwabudu Mungu katika roho na kweli? Ni mtu na Mungu. Vile alivyojiweka kwa Mungu, anamtafutaje Mungu? Ni katika roho na kweli. Mtu anaweza akasema mimi namwabudu Mungu, namwabudu Mungu kama wale Mafarisayo waliokwenda kuomba mbele za Mungu. Anasema mimi, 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 lakini Mungu akamuona yule ambaye aliomba kwa unyenyekevu. Unaona? Kwa hiyo kumbe hizi sheria zimewekwa katika Agano la Kale, na sisi pia wa kizazi cha sasa wa Agano Jipya zinatuhusu sana. Zimekuja kukamilishwa na Yesu Kristo ili ziweze kutufikisha au ziweze kutuponya katika siku ile ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka hapo nimefika mwisho. Nitaenda kwenye hitimisho. Nitaenda kwenye hitimisho. Tumejifunza hasa lengo la torati za sheria za Mungu sio kuleta wokovu kwa Israeli, kwa sababu tayari walikuwa na mahusiano na Mungu baada ya kutolewa toka Misri kwa damu ya mwana-kondoo. Bali torati ililetwa kwa lengo la kufundisha jinsi watu wanavyopaswa kuishi kwa haki mbele za Mungu na watu au jirani. Ndiyo maana Yesu aliziita sheria, aliziita amri kumi kuwa mbili, amri kumi kuwa ni mbili, kwani amri tano za mwanzo ni kwa ajili ya watu wanavyopaswa kuwa kwa Mungu, na tano nyingine zilihusu mtu na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunaona kuwa sheria hizi ambazo zilitolewa katika mlima ule ambao alipewa Musa, Yesu anaziita ni amri kumi. Na hizi amri kumi amezigawa kwenye maeneo mawili. Katika hayo maeneo mawili, amri kumi au amri tano za mwanzo zinahusu mtu na Mungu, amwabuduje Mungu wake, atembeeje na Mungu kivipi. Umeona? Amri tano za mwanzo, au tuseme Musa alipopewa vibao vile au kibao kimoja au vibao viwili, alipewa vibao viwili na Mungu. Kibao cha kwanza kilionyesha Israeli waishije au wamheshimuje au waishije vipi na Mungu. Kibao kingine alipewa Musa aendeje vipi na wenzake, au awaambie Israeli waendeje vipi na jamii. Haleluya. Umeona? Waendeje vipi na jamii ili ukuwe na amani katika maisha yao ya kila siku. Wanamwabudu sawa Mungu, wanakuja kanisani sawa, lakini wakirudi nyumbani waishije na jamii, waendeje na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi sheria hizi Yesu amekuja kuzikamilisha ili ziweze kutusaidia katika siku ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile siku inayokuja kama itasomwa matendo ya mtu, kila mtu najua yanasomwa. Utasomwa usiwe na miungu mingine, Ukakumbuka ilikuwa ni torati au ilikuwa ni fundisho au tulipewa kanuni hii, kanuni hii ilikuwepo, na wewe ukawa na miungu mingine, siku ile ya mwisho hautaweza kupenya, kwa sababu tayari sheria zilikuwepo na tayari Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kuzikamilisha, hakuja kutengua, hakuja kuleta sheria zake mpya. Kwa hiyo ili tuepuke hukumu ya siku ile ya mwisho, tunatakiwa na sisi kanisa la leo tutembee katika hizi au katika huu mwongozo wa sheria za Mungu, iwe kwa jirani yako na kwa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefika mwisho tulioanza pamoja. Naomba aliye na swali aulize ili kuepuka siku ya mwisho. Kanisa la leo la Agano Jipya, hizi sheria pia zinatuhusu. Kutii sheria za Mungu, kutii sheria za Mungu. Waamini katika Kristo pia tunapaswa kufuata maadili ya Agano la Kale, na kupitia torati tumepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii haijipingi, iko wazi. Haleluya. Karibu mwenye Mungu wetu uliye mwaminifu mno, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mafundisho yako, asante kwa sababu umekuwa katikati yetu. Wewe mwaminifu hata katika hili tulilojifunza kwako. Saidie Bwana kutembea katika Kristo. Saidie kutembea katika kanuni hizi Mungu ambazo ni mwongozo wako. Baba, ninasema asante. Tie nguvu, tuwezeshe Bwana, hata tuweze kuiona siku hiyo ya mwisho tukiwa na ujasiri ya kuwa Mungu tuliweza kutembea katika kanuni zako. Baba, ninasema asante. Ni katika jina lako, amen.